Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mzipokee salamu zetu wapendwa wa kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana awabariki, Bwana awe pamoja na sote kwa ujumla. Tumepata muda mzuri tena wa kuweza kurudi ili kuweza kuzungumza neno la Mungu. Ni muda mzuri ambao Bwana ametujalia wa kuweza kuzungumza neno lake. Basi tutakwenda kusoma neno la Mungu ili tuweze kujifunza na kutazama namna maandiko yanatuambia kwa ajili ya rafiki. Kuna marafiki wazuri na kuna marafiki wabaya, lakini wote wanaitwa ni marafiki. Na neno ambalo tutalizungumzia iko kwa siku ya leo ni kutaka kujulishana au kutahadharishana kwamba tusiwe na tabia ya kulaumu marafiki, tusiwe na tabia ya kulaumu watu, bali tutulie kwa Yesu, maana Yesu tu peke yake ndiye rafiki mwaminifu, ndiye rafiki wa kweli asiyegeuka. Na yeye Yesu ndiye anavyo vitu vyote tunavyovihitaji. Lakini hata kimwili wako marafiki ambao husaidia, wako marafiki ambao ni waaminifu. Tuangalie mara moja katika neno la Mungu hawa marafiki ambao wanaweza kukukaribia. Wamoja wanaweza kukukaribia ili kwamba wakuprofite, wengine wanaweza kukukaribia ili kwamba wana kitu ambacho wanataka kwako, na wengine wanaweza kuwa marafiki zako wakati wa furaha, lakini wakati wa shida wanatoweka. Hao nao ni marafiki. Na kuna wengine marafiki ambao wako katika kategori, katika kundi la wale ambao wanabaki na wewe katika mateso na katika furaha. Hao wote wanaitwa ni marafiki. Lakini pamoja na hiyo, hatuwezi wala tusiwe na tabia au zoezi ya kuweza kulaumu marafiki, maana kuna marafiki wa kupita na kuna marafiki wa kudumu. Kuna marafiki wa kuweza kuchuma eko kitu fulani wakaenda zao wakapotea. Kuna marafiki ambao wanakuja kwa maisha yako kukufundisha mwanadamu ni nani. Kuna marafiki wanaweza kukuja maishani mwako ili wakuonyeshe mtu ni nani. Kuna marafiki wanaweza kukuja katika maisha yako wakakuharibia maisha, na kuna wengine warafiki wanaweza kuja kwa maisha yako wakakutengenezea maisha au wakakusaidia kutengeneza maisha au wakakusaidia kujua kuishi na watu, wala namna ya kuishi katika society. Basi hao wote tunawaita ni marafiki, lakini tujitahidi sana kuwa marafiki wadumuo, tujitahidi kuwa marafiki waaminifu, tusiwe warafiki wa ujanja, tusiwe warafiki wa kutoweka wakati wa shida, lakini wakati wa furaha tukachangia au tukashare kwa ile furaha, lakini wakati wa huzuni tukahepa. Tusiwe marafiki wa hivyo, tuwe marafiki waaminifu, wasiokuwa na unafiki, wasiodanganya, wasiokuwa wajanja, wasiokuwa wavigeugeu. Amen. Hao wote ni marafiki. Hivyo vikundi vyote tumevizungumuza ni marafiki, lakini tunapashwa kuwa marafiki waaminifu wa kweli, sisi ambao ni wana wa Mungu. Nawe unapochunguza katika marafiki ambao unakuwa nao, jitakie sana kubaki na yule rafiki mwaminifu ambaye hawezi kukudanganya. Lakini mwaminifu wa kwanza ni Bwana Yesu, na katika wanadamu kuna warafiki waaminifu. Tutaangalia kama neno la Mungu linatuonyesha kwamba kuna wakati marafiki wanaweza kukukimbia, lakini sio kosa lao, ni muda unapitia ujifunze. Kuna wakati marafiki wanaweza kukukaribia nao wakaleta mchango wa kusaidia katika vyote ambavyo unapitia. Huo muda tutaangalia katika kitabu, katika neno la Mungu, namna linatufundisha na kutuonyesha kwamba tuwe warafiki wazuri, maana tangu kale kulikuwa warafiki wabaya na wazuri, ili tusije tukapewa amande kama vile warafiki wa Ayubu walivyo Tolewa sadaka, walivyotozwa sadaka ya kuweza kumlipa Ayubu wakati walipoonekana kwamba wanamdhihaki. Tusome mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Marko. Tutaangalia kitabu cha Marko sura 14 mstari wa 32 mpaka 34, kisha tutaruka 40. Tunasoma mara moja Marko 14 mstari wake wa 32 hadi 34. Neno la Mungu linasema, kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombe. 33. Akatwaa Petro na Yohana, akatwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. 34. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Amen. Tuongeze 40. Marko 14:40 inasema hivi, akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu limetufundisha na kutuambia huyu ni Bwana Yesu akiwa katika kipindi kizito kigumu. Hapa sasa tunaona marafiki wakalala, lakini Bwana Yesu katika wale ambao ni mitume 12 alikuwa nao, katika wale mitume wote alikuwa nao, alitenga wale watatu. Maana katika warafiki kunao warafiki nao watazama, unaangalia hawa ni warafiki wa kupita, hawa ni warafiki wa kubaki nao kwenye furaha, hawa ni wakati wa warafiki wa kubaki nao muda wote wa furaha na wa shida, hawa ni marafiki wa kuchuma tu wakati wa mema wanaondoka zao. Hawa wote nakuaga unawajua, unawaweka wapi kwenye vyumba fulani. Unajua fulani na fulani ni rafiki, lakini ni wa kuchuma kitu fulani kwangu. Huyu na huyu naye unawaweka kwenye chumba chao. Hawa ni marafiki lakini ni wa muda fulani tu. Katika biashara, katika kazi, kuna marafiki ambao unakutanana kazini, kuna marafiki ambao unajua tunaimba nao kwaya, tunashiriki nao katika kanisa, au tunachangia nao kama vile ni nchi tulitoka nchi moja, au tunazungumza lugha moja. Hao ni marafiki, lakini sio wote utapata waweka kwa moyo wako kwamba wote ni marafiki wanaostahili kutembea nao katika maisha yangu. Hapana. Amen. Hata Yesu alikuwa na hawa mitume, lakini alikuwa tena anachagua watatu, anaenda nao wakati wa huzuni yake. Ndiyo maana katika marafiki, unapochunguza katika marafiki ulionao, jua kuchuja. Uchuje wale marafiki, ujue huyu tunaweza kwenda naye kwa muda fulani, lakini kwa muda huu hapana. Huyu ni wa kukazi, anabaki huko huko. Huyu ni wa kanisani, anabaki huko huko. Huyu ni hata kama ni ndugu, lakini hayuko rafiki mwaminifu. Hivyo vyote vinatuonyesha kundi za marafiki. Una rafiki gani wewe katika maisha yako? Usiwe mzoefu wa kuramase, wa kukusanya kusanya kila mtu ni rafiki kwa sababu mmecheka nao. Kuna wengine warafiki wanajipresent kwa maisha yako, wanaingia kwa maisha yako, wanakuonyesha ni marafiki, lakini cheko zao ni za kukukaribisha karibu ili wakuangamize. Lakini wamekuja kama rafiki, ila lengo lao ni kwamba wakukaribishe kwao, wajikaribishe karibu na wewe, wakuchekee, wakuonyesha kabisa furaha, lakini lengo lao sio urafiki, kumbe ni wanakataka wakumalize. Ndio maana sio kila cheko linamaanisha furaha au linamaanisha upendo. Kuna zingine cheko tunachekewa, kumbe ni za kutukokota karibu ili waweze kutufanya vibaya. Lakini Mungu atuokoe, Mungu akuokoe na wewe, atuokoe na hao marafiki wanaokuja karibu na sisi, kumbe wana lengo mbaya la kutumaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu akakamata hawa wa mitume wake watatu. Alipowachagua hawa tenashara, hawa wanafunzi wake watatu, akasema, akaona hawa wakati wa huzuni Sitaenda na wote, ingawa wote walikuwa wafuasi wake, lakini alijua Petro, Yohana na Yakobo, hawa ninaweza kwenda nao katika muda mzito, wataelewa situation ambayo niko ndani, wanaweza kunisaidia. Lakini ulikuwa ni muda wa kubaki Yesu yeye mwenyewe na Mungu. Amen. Ndio maana kuna wakati unafika unajikuta marafiki wametawanyika, alafu unabaki wewe na Mungu. Sasa wakati unabaki wewe na Mungu bila mtu mwingine karibu ya wewe, usilaumu watu. Usilaumu, sifadhaike. Hapo Mungu anakusaidia ili upate muda wewe mwenyewe wa kujitenga na watu, uelekeze macho yako kwa Mungu, uweze kumkaribia wewe tu, ubakie wewe na Mungu, ili ujifunze kwenda wakati utafika wa kutembea wewe mwenyewe na Mungu. Usijisikie mpweke, ujisikie kama vile ni kawaida yanafikaga katika maisha. Amen. Tujizoeze hiyo hali, maana sio kila muda au kila mapito utakutana uko na watu. Sasa kama ulizoea kutembea na watu wakati wote, wakati wa mazuri, wakati wa shida, siku watakuacha, utaonekana kama vile unaanza kulaani wokovu, unaanza kulaumu watu, na kumbe ni muda wako wewe mwenyewe na Mungu. Kwa sababu hata Yesu naye yalimpata haya. Aliwachagua hawa watatu, akaenda nao, akawaambia ketini hapa muombe, ketini hapa karibu na mimi muombe. Lakini ulikuwa ni muda wa Bwana Yesu yeye mwenyewe kukinywea kile kikombe, kukigongomea kile kikombe. Haukukuwa muda wa kwenda na rafiki, au haukukuwa muda wa wale ambao mitume wake watatu waliowachagua. Ulikuwa ni muda wake yeye na Mungu, na akajikuta amebaki yeye mwenyewe na Mungu. Wenzake wakalala, mitume wakalala. Bwana Yesu atusaidie sana, ili tujue kuwa tunaacha tabia ya kulaumu watu wanapotuacha kwa muda wa taabu au kwa muda wa mapito. Amen. Labda wakikukaribia sana labda watakuwa kama vile watu ambao wanakuziwia usihisi yale machungu, usiwe na ule uzito ambao Bwana alitaka uusikie wewe mwenyewe, utembee nao wewe mwenyewe. Kuna wakati unakosa wa kukuchukulia, lakini usilaumu na usikate tamaa. Bado Bwana yuko mwaminifu, hawezi kutuacha, maana akituacha tunaweza kuisha. Ni afadhali ubaki na Mungu kuliko kubaki na watu. Ndiyo maana Daudi alisema wakati Mungu alimwambia uchague mambo matatu, tauni au adui wakufuate au njaa. Daudi akaangalia katika haya yote akasema nikichagua, akasema nachagua jambo moja Bwana. Hata kama Bwana hakumuuliza nalo, akasema Bwana, nachagua mimi kuangukia mikononi mwako, maana ukiniacha niangukie kwa mikono ya wanadamu, watanitafuna. Imagine adui uangukie mikononi mwa adui, unajua atakufanya namna gani? Atakusaga. Lakini Daudi akasema Bwana, naangukia mikononi mwako, maana hawa hawatanihurumia, wanadamu hawatanihurumia, yaani watanitenda kwa jeuri na ile hasira yote. Lakini Bwana, nikiangukia mikononi mwako, ndiyo utaniumiza, utanipiga, lakini kutafika wakati utanihurumia, utasikia ile huruma ya umungu, lakini mwanadamu hatanihurumia. Daudi akaamua kuanguka katika mikono ya Mungu. Hata kama ile tauni iliweza kuangamiza watu wengi, lakini ulifika muda Mungu akazuia yule malaika mwenye kuangamiza. Maana alisikia ile huruma, akamuonea Daudi huruma, namna anavyotembea mbele zake, namna hajali ufalme wake, lakini anamtii na kumuogopa Mungu. Amen. Amen, amen. Nasi tunapoingia katika vipindi vigumu, tusichague kuangukia mikononi mwa wanadamu. Watatusema vibaya, watatutesa, watatusimanga, watatudharau, Watatutesa kuliko mateso yote. Amen. Lakini tunapobaki na Mungu, yeye mwenyewe anatupatia ile uchungu, lakini kuna wakati anatuhurumia kama mzazi. Mungu ni mzazi mkubwa kuliko wazazi wote. Amen. Amen, amen. Amen. Alafu neno la Mungu limetufundisha ya kwamba Yesu akawaambia, kaeni hapa, ketini hapa muda niombapo. Kuna wakati unataka mtu akukaribie, awe karibu nawe, ili akuchochee moto wa maombi, ili akuhimize katika maombi, lakini kumbe ni Mungu anataka wewe mwenyewe na yeye mubaki na yeye. Kama vile neno lake linasema ati mwana wazazi wanaweza mzazi anaweza kumwacha mtoto wake anayemnyonyesha, lakini mimi Mungu sitakuacha, siwezi kukuacha hata kidogo. Maana tunajua upendo wa mzazi na mwana, lakini kunafikaga wakati hata mzazi yule anasahau mwana anayemnyonyesha, anamsahau mtoto wake. Lakini Mungu anasema hata kama hawa wazazi wanafika kwa wakati wa kuacha watoto wao, lakini mimi Mungu siwezi nikakuacha. Amen. Jambo zuri sana la kutokuachwa na Mungu, hata kama unaweza kuachwa na mzazi na marafiki na wandugu na jamaa, lakini Mungu usisubutu kuachwa na Mungu. Unaweza kuumia vibaya sana. Afadhali watu wote wakuache, lakini ubaki na Mungu. Amen. Yesu akasema, ketini hapa muda niombapo. Yaani ni kama vile alitaka kuhimizwa, ila akamtoa Petro na Yakobo na Yohana, akaenda pamoja naye mlimani kuomba. Akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kipindi unasikia unahangaika. Yesu naye alipitia hiki kipindi kigumu, eti akawaambia kwamba ketini hapa muda niombapo. Yuko anawaambia wale wafuasi wake watatu, wengine amewaacha huko, na wale ambao wametenga na kuwaleta akawaeleza ya kwamba wakae pamoja naye aombapo, maana anafadhaika sana moyoni mwake, anahangaika sana moyoni mwake na yale ambayo anayaona atakwenda kuyapitia. Akawaambia kwamba roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Alitamani wamsogelee, wamkaribie, wamtie moyo, wamuhimize, lakini haukukuwa muda wa kutembea na watu, ulikuwa ni muda wa yeye na Mungu, ili atimize yale ambayo alikubali kwamba atakuja kutukomboa katika kumwaga damu. Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa ufikiri kama Yesu alifikia kuwakusanya hawa watatu na kuwaambia kwamba wamkaribie, wakae pamoja naye, wakeshe pamoja naye, kaeni hapa mkeshe. Alitaka mtu wa kumfariji. Bwana Yesu atusaidie sana. 40 nasema, akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Kuna kipindi kinafika, yani yule uliyemtegemea unamkutana yuko bize, unamkutana anagonjwa, unamkutana yuko katika mambo magumu, naye katika situation ambayo haiwezi kumruhusu kukaribia. Yesu naye alipitia hiki kipindi, wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. Eti akakutana wamelala tena, macho yao yalikuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Bwana Yesu tusaidie sana. Hakuna mtu wa kumjibu kwa swala nalo waswali. Kaeni hapa muombe, mkeshe pamoja na, lakini wanalala. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama uko unapitia muda huo, usilaumu marafiki zako, usilaumu watu, usilaumu hata kama ndugu wanaweza kukuacha. Ayubu alipatwa na wakati huo. Wewe sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Acha tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Tunaangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza hadi 4. Tuangalie namna Daudi naye alikuwa na rafiki yake ambaye alimpenda kabisa, alimpenda sana. Huyu rafiki yake alimpenda kabisa kabisa, lakini alikuwa ni mtoto wa nani? Wa adui yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuwa ni mtoto wa adui yake, lakini akajikuta yule mtoto wa adui yake amempenda kwa upendo wa dhati. Amempenda upendo wa dhati usiokuwa na mawaa, upendo ambao hauna madoa, upendo ambao hauna uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akapata tena vita kwa sababu ya huo urafiki wa mtoto wa adui yake ambaye ni Sauli. Na huyu mtoto wa Sauli alikuwa ni Yonathani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuangalie neno la Mungu. Samueli wa kwanza 18 mstari wake wa kwanza hadi 4 inasema hivi. Mstari wa kwanza hadi 4 inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Unasikia huo urafiki, urafiki ambao hauna madoa, hauna unafiki, hauna profi yoyote, hauna wakati ati huu unapungua wala unaongezeka. Ati roho yake ilikuwa kama yake mwenyewe. Sauli 2. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. 3. Naye Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani alivua joho alilokuwa amevaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia na upinde wake na mshipi wake. Bwana tusaidie. Huu ni urafiki ambao unasema unazidi hata undugu. Kuna urafiki ambao unazidi undugu. Kuna rafiki ambaye anaweza kuwa mwaminifu akazidi hata ndugu yako ambaye mmezaliwa tumbo moja. Huyu Yonathani alikuwa ni rafiki ya Daudi, yani kufa na kupona. Huyu ndiye rafiki. Huu ndio urafiki wa kweli. Huu ndio urafiki wenye kuwa na uaminifu, sio kuwa na uongo ndani. Huyu Yonathani hakumchoka Daudi katika siku za mateso ambazo alikuwa nazo. Hakumchoka wala hakumsaliti rafiki yake. Na sisi wana wa Mungu twapaswa kuwa na urafiki wa namna hii. Sio urafiki wa muda kitambo, sio urafiki ule wa kudanganya, wa unafiki. Kuna mtu ambaye aliweza kuniambia kwamba alitembeleaga mwenzake, alikuwa ni rafiki yake sana, rafiki kabisa, alimwamini kama huyu ni rafiki wa karibu. Lakini alipomtembelea mambo aliyomfanyia, akasema kumbe ninagundua huyu sio rafiki, ni adui katika maadui zake. Nikasema Mungu akusaidie, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu umemgundua huyo. Angekuumiza ukiwa unamfungulia roho yako kwamba huyu ni rafiki, lakini Mungu alitaka kuonyeshe hivyo usiumie wala usilaumu, lakini umshukuru Mungu kwa sababu umemgundua. Hautamfungukia tena roho yako yote. Akaniambia mambo aliyomtendea, hata na wewe unaweza kushangaa kama nilivyoshangaa na mimi. Bwana Yesu tusaidie sana. Amen. Amen. Kwamba alimtembelea kwa nyumba yake akaenda kuishi, ni rafiki kabisa, lakini mambo aliyomfanyia ya kuumiza kichwa na roho. Bwana Yesu atusaidie sana, ili awe anatupatia sura za watu ambao tunaoshikilia kwamba ni marafiki zetu wa kufa na kupona. Bwana wanatupatia yale ambayo wameyaficha, wametuficha. Bwana wanatufunulia nayo, atujulishe ili tusiende hovyo, tusije tukaumia. Unaweza kwenda eti huyu ni rafiki yangu kabisa, kumbe ana pretend tu, anaigiza. Wewe ukamfungukia roho yako yote, ukamfungua roho yako, kumbe ni mmoja wao wa maadui wanaokuwinda. Amen. Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu limetufundisha huyu Yonathani, Na Daudi walikuwa eti roho yake ni kama yake ya mwenzake, akamvulia. Imagine mtu kukuvulia na joho lake na upanga ambao kama ni silaha ambayo alikuwa nayo, akamkabidhi Daudi rafiki yake. Huu ni urafiki ambao Bwana anapendezwa nao. Sisi wana wa Mungu tuwe na urafiki wa namna hii. Sio mwenzako anakuambia jambo leo, kesho unamtangaza. Sio mwenzako anakuambia hiki, kesho una celebrate kwa shida yake wala kwa huzuni zake. Sio mwenzako anapata jambo jema na ni rafiki yako, anapata kitu chema, wewe unanunguniko unafadhaika, wewe unakuwa kama vile ni adui, ni mbaya wa mema wala wa mafanikio ya rafiki yako. Huyo sio rafiki mpendwa, huyo ni adui, mhepe, mkimbie, uwe mbali naye, kaa naye kwa makini. Maana mtu akiwa anaona mafanikio ya mwenzake na kuazika na naumia, usimuweke katika kundi la marafiki yako. Muandike huyo kama una aje, kama una kitabu ambacho nachoandika marafiki zako wala kwa moyo wako, huyo umvute, sio rafiki yako huyo, umvute katika marafiki unayokuwa nao, asije akakumalizia maisha, asije akakupunguzia mwendo, asije akakunasa kwa wakati usio uzani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila neno la Mungu linatusihi tuwe kama vile Daudi alivyotembea na Yonathani rafiki yake. Lakini angalia baba aliyemzaa Yonathani ambavyo alikuwa akimwambia juu ya Daudi, anaenda kumwambia Daudi. Unasikia huo urafiki? Kama ni mema, kama ni mabaya, eti wakaahidiana. Urafiki huu ni urafiki ambao Bwana Yesu nao utamani na kutaka sisi wana wa Mungu tuwe nao. Sio urafiki wa kusalitiana, sio urafiki wa kuzungukana, sio urafiki wa kutafutiana maneno. Hapana, tuwe marafiki kweli kweli, na Mungu atuone kwamba hakika hawa ni marafiki, sio marafiki wa kutafutiana eko profi, lakini ni marafiki ambao ni wazuri wa kuelekezana katika mambo mazuri. Amen, amen, amen. Maana urafiki wa namna huo unakuwa na umoja ambao unaokuwa na nguvu. Hakuna mtu anaweza kuja na kuweza kuharibu wala kuangusha ule umoja ambao umekuwa nao kupitia ule urafiki wenu. Maana mtapata hata maadui wa kuwatikisa ule urafiki wenu, waone kama unakaza au kama haukazi. Ikiwa kama una misingi ule urafiki wenu na umoja umo ndani, hakika adui hawezi akapenya wala apate mlango wa kuwaingilia ili awavuruge. Lakini ule urafiki unaovurugika ni ule ambao haukuwa na misingi ya kukaza, ni ule urafiki wa kusimamia kwa vitu na malengo fulani, ni ule urafiki unaelekea kwa malengo ya vitu fulani wala mambo fulani, wala ni ule urafiki ambao unaelekea kwa wakati wa mazuri tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusiwe na urafiki wa kugeuka geuka, tusiwe na urafiki wa kinafiki. Maana kuna urafiki wa kirafiki unataka kufanana ni urafiki wa kweli, lakini kumbe ni urafiki wa kinafiki. Wana wa Mungu, tusiwe na urafiki wa kinafiki, kwa maana hayo hayampendezi Mungu. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 28 mstari wake wa 28 pia. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura yake 28 mpaka tutaanza kwa mstari wa 28 pia. Neno linasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Wewe unaye ninginiza urafiki wako kwa vitu wala mali wala kwa mambo kadha wa kadha, wewe sio mwaminifu kama Bwana anavyotaka tuwe waaminifu. Ila hata kama unaweza kukutanana na watu wa namna hiyo, neno la Mungu linatuambia ya kwamba tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Ujitenga na hao waovu ili upate kuonekana mwenye ufahamu. Amen. Na kinachokutusihi sisi sote tujue kumcha Bwana na kumtumainia Bwana 100%, Kwa roho na kweli. Maana kumucha Mungu, kumwamini Mungu namba 1, kumfanya Mungu wa kwanza katika mambo yote, hiyo ndiyo kuwa na hekima. Na kujitenga na usaliti, nayo pia Biblia inatuambia ya kwamba ni ufahamu. Mtu kujitenga na usaliti, mtu kujitenga na uovu, huyo anaitwa ni mwenye ufahamu. Bwana Yesu tusaidie sana. Ujitakie kuwa mwenye ufahamu. Amen. Ili umpendeze Bwana Yesu. Tuangalie neno katika kitabu cha Mithali, tuangalie Mithali naye anatuambia namna gani. Mithali sura 17 mstari wa 17. Tunaangalia neno ambalo linatuonyesha rafiki ambaye anayependezwa, anayependa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali 17:17 inasema hivi: rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Amen. Rafiki mwaminifu, huyu rafiki tunayemzungumzia kwa siku ya leo ambaye ni rafiki mwaminifu, Biblia inatuambia huyu rafiki anapenda siku zote. Sio wakati wa baridi, wakati wa joto anageuka. Sio wakati wa mapato, wakati wa ukosefu anapotea. Sio wakati wa masika, wakati wa hari anakoseka, anapotea. Rafiki anapenda siku zote. Amen. Ndivyo Biblia inatuambia huyu rafiki mwaminifu anabaki na upendo siku zote, wala hachanganikiwi na siku yoyote, wala hachanganikiwi na nini ambayo imejitokeza kwa maisha. Huyu rafiki mwaminifu, Biblia inatuambia anabaki na wewe siku zote, anakupenda siku zote, anakupenda kwa kila rangi, anakupenda kwa kila situation, anakupenda kwa kila wakati. Huyu ndiye rafiki ambaye ni mwaminifu, ambaye unatakiwa kuwa naye katika maisha yako. Amen. Amen, amen. Amen. Atina ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Maana urafiki mwema, urafiki wa kweli unauonaga wakati wa taabu, wakati wa magumu, wakati wa huzuni. Lakini yule rafiki anayekukaribia wakati wa furaha, huyo sio rafiki. Uweke question mark kwake. Amen. Biblia inatuambia seme kwamba na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Huyu rafiki anayebaki na siku ya taabu, huyu ni rafiki mwema. Mungu wetu atusaidie sana. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Timoteo wa pili. Timoteo wa pili sura yake sura 3, no. Timoteo wa pili sura yake 1 mstari wa 3 hadi 5. Tuangalie neno la Mungu linasema kwa ajili ya rafiki mwaminifu wa Paulo. Maana katika marafiki wa Paulo ambaye aliwazungumza sana kwamba ni rafiki mwaminifu ni huyu mwanaye Timoteo. Alimtaja sana katika marafiki zake. Tuangalie Timoteo wa pili 1:3 hadi 5 inasema hivi. 3 hadi 5 inasema, namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha. 5. Nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Amen. Huyu ni rafiki ambaye Paulo alimtaja mara nyingi sana katika marafiki zake kwamba huyu mwanaye Timotheo ni rafiki kipenzi, ni rafiki mwaminifu kuliko wengine wote. Ukisoma neno la Mungu utakutana mahali pengi sana Paulo alikuwa akimtaja Timotheo sana kwamba huyu ndiye rafiki yake mwaminifu, ambaye alimkuta kwamba katika urafiki wake mna uaminifu, hamna jambo liitwalo unafiki. Kumbe na wewe ukimwona rafiki ana unafiki, upito nasema huyu uweke baraje pale, uweke kabisa alama ya msalaba hapo. Uweke mara kabisa hapo kuonyesha kwamba huyu ni danger. Amen. Amen, amen. Nasi tujifunze kutokuwa wanafiki katika mbele ya marafiki zetu wala katika urafiki. Amen. Na hapo Bwana atatufurahia. La sivyo hatutampendeza Mwenyezi Mungu. Hata kama unaweza kusema unampenda Mungu, anakuambia kwamba unasemaje kwamba unanipenda mimi Mungu usiyeniona, na huku unamchukia rafiki yako au ndugu yako unayemuona. Hapo utakuwa umedanganya. Hauna upendo na Mungu kama wewe unafikia rafiki yako. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha huyu Timotheo wa pili sura 4, sura 4 mstari wake wa 13 hadi 18. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 13 mpaka 14 inasema hivi: lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo uni tulianzia kwa 12, no, 13, sorry. Ujapo ulilete na lile na vile vitabu hasa vile vya ngozi. 14 inasema hivi: Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. 15. Nawe ujitahidi na huyo kwamba kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe utangazwe kwa utimilifu hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. 18. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana ashukuriwe sana kwa neno hili. Alafu neno hili limetufunza kwamba huyu mtu ambaye ni Timotheo alikuwa afasheri wa Paulo, mpaka alimtuma amletee joho na vitabu na mambo mengineyo kaza wa kaza. Leo angalia katika madhehebu, katika wana wa Mungu, katika watu wanaosema ni marafiki, ukimwambia ndugu ninakuachia hiki kitu changu, utakutana na kichawika mpaka ushangae. Na ni mtu wako wa karibu, na ni mtu wa kanisani. Unaenda unalala kwa nyumba ya mwenzako, analala na kuanga mpaka unashangaa, unasema huyu ni Mkristo au ni shetani? Hapo napata jibu kwamba katika makanisa wamo wawangaji. Bwana Yesu tuhurumie sana. Unaweza kumwachia mtu, muko mnakula naye, kama mnakunywa naye kinywaji, ukikiacha pale, we kusimama tu uende kujisaidia chooni, unakutana na lundika imo mauchawi na masumu. Hapo unajua kwamba huyu sasa ungemwacha katika nyumba yako ndo angewanga mpaka na shetani aje amsaidie kuwanga. Angefanya uchawi, angechawika mpaka na shetani amuite aseme hii ndiyo okazio, njoo kabisa wachawike. Bwana Yesu tuhurumie sana. Kuna baba mmoja aliwahi kutupatia ushuhuda mahali alikuwa anaishi kwao huko. Akasema kuna mtu mmoja ambaye ni mwanamke alikuwa anaishi kwa mwingine wao, alafu alikuwa mchawi sana huyo mwanamke. Kila wakati wanamshika kwa uchawi, kila wakati wanamshika kwa uchawi, wanamzomea kwenye mtaa wao. Alafu watoto wake, eti mwanaye akamwambia hivi, huyo kijana wake akamwambia, mama, mbona unatuaibisha kwa mwingine wote? Kila wakati ni wewe ndio wanakamata mchawi, kila wakati ni wewe tu mama fulani wanakamata mchawi. Je, unawaza kwamba wewe ndio mchawi tu kwa huu mtaa wetu wewe peke? Sio wewe mwenyewe uko mchawi kwa huu mtaa. Hapana. Hapana mama, wengine wako wachawi wanajulikana, lakini wao wamefanya ujanja wakafanya akili. Na wewe fanya akili hizo mama. Alafu kijana wake alipomwambia, mamaye akamjibu, wanafanya akili zangu wanafanya akili gani mwanangu? Akamwambia, mama, nitakupatia mashauri ili kwamba nikupatie nani akili ya kufanya ambayo wenzenu wachawi nao wanafanya. Maana unatuaibisha kwa mwingine mzima. Lakini wengine wachawi tunao hapa kwenye mtaa wetu, lakini hawatajwi kama wewe. Sasa akampatia mama yake mashauri, akamwambia, mama, acha kujiaibisha na kutuaibisha sisi kwa ajili ya kukamatwa kwa uchawi. Angalia wenzako wachawi, wengine wachawi wanajaa kwa huu mtaa wetu, wanajifichiaga katika makanisa, wanajificha makanisani. Sasa hivi wewe hauingiagi kanisani, ndio maana kila wakati wanakushika, kila wakati wanakutangaza. Lakini ukijificha mle kanisani, uende uingie kanisani. Ukiingia kanisani, endelesha uchawi wako. Hakuna siku watakukamata tena waseme, oh, mama fulani wamemshika akichawika. Wenzako wachawi wanajaa humu, lakini wanatulia kimya. Watoto wao hawafezeheshwi, wao wenyewe hawatangazwi, hawafezeheshwi. Alafu mama akapewa ushauri kutoka mwanaye, kamwambia, wenzako wachawi wote wanajilundika mle kanisa, katika makanisa, alafu wanakuwa wanauana mle mle kanisani, taratibu taratibu wanaangusha umoja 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 umoja. Hey, wakienda kuchawika kwingine nje ya kanisa, wakiwashika wale mapasta wao wanawatetea, hapana, roho na akili zitumike, ni Mkristo wetu huyo, msije mkaabisha kanisa, funika aibu ya kanisa, funika aibu ya kanisa. Na wanamfunika kweli, wanamficha, wanasema oh, acha hilo hilo, usije ukalifanya, usije ukaharibisha kanisa la Bwana. Wanamfunika, wanamfichia. Alafu ule wakimficha vile, anaendelea na kuwamaliza mle kanisani, wanamalizana. Ndio maana utakutana kwenye madhabahu wapasta wanapeana masumu, lakini wanasema oh, hapana, hatukuagi tunasadiki vya uchawi. Hata kama wamemuona wanamgundua ni mchawi. Na mimi niliwahi kusikia wakati mmoja nyumbani kwetu kuna mchawi ambaye alikuwa ni shemasi, alikuwa anawagawia wazee ile kofi, ile kafe wanagawiaga wazee. Huyu ya baba alikuwa mchawi mpaka mwingine wote alikuwa na mhofu, lakini kanisa linamficha, linamtunza. Linamficha, linamfichikia aibu, linamtunza. Na naendelea kuzama mle mkanisa, iko naua watoto wadogo, kuwapa mapoizoni, wanavimba matumbo, anapatia watu wazima. Yaani alikuwa ni mchawi, lakini wakamficha mle mkanisa. Ukipima kusema mbona huyu wewe ulishagawahi kumkamata? Uchawi hauna ushahidi, lakini wanamjua ni mchawi. Huyo bwana akasema kwamba huyo mama aliposhauriwa na mwanae kwamba uende ukajifiche makanisani, kunajaa wachawi wengi. Hey, wapasta watakuwa wanakutetea, maana wapasta wako pale wanachawika wao wenyewe, wanafichiana. Alafu wakiona mwingine mchawi kanisani wanasema Mkristo wetu asije akatuaibisha, asije akaibisha kanisa. Ficha dhambi yake, ficha. Na wanaendelea kumlea na ile ulemavu wake, na wanaendelea kabisa kumchunga vile ni mchawi, anaua watu, wanamfunikia aibu. Wanamalizana humo wenyewe kwa wenyewe, maana wanajuana. Lakini wao kama sio Mkristo wao watapita wanakutangaza waseme, achana na huyo mama mchawi, alikatalaga kuokoka yeye akuje kanisani, alikatalaga kuja kanisani, alikatalaga kubatizwa. Wewe fanya tu batizwe mama, kisha uende kanisani. Uende kwanza kanisani alafu utabatizwa, huo unaendelesha sana uchawi wako. Unasikia mashauri mabaya, huyo sio rafiki mwema. Uendeleshe uchawi, usiache uchawi wako, lakini enda kanisani kajifiche mule ambamo wengine wanajificha na madhambi zao. Ati na tangu ile wakati alienda kanisani, mtoto wake akamshauria mama, wakiwa wanasema mwenyewe atajitolea kutoa sadaka, unajitoa wa kwanza, utoe za mingi. Wakisema kuna majengo ya kanisa, nani atajitolea kuleta chakula, upito unaleta kama ni machakula ya kuzidi wengine wote.
Hapo hakuna siku watakutaja uchawi. Hata kama utachawika sasa maradabu, hakuna mtu atakufunguliaga kinywa eti wamekushika uchawi. Eti na huyo mama alikaa kanisani na wakamfichia aibu na wakamfunika, akaja kumwambia mtoto wake, kumbe una akili mwanangu. Nimekutana wengine wachawi mule kanisani tunatumika pamoja. Kumbe nilikuwa kabisa ninafanya vitu vya upumbavu kushinda nilikuwa najitangazisha mwenyewe. Mtoto akamwambia, ona tangu uliingia kanisani kuna mtu alishakukamata tena? Hakuna. Hata kama wakikukamata wanakufichia aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa ni marafiki wabaya, usiambatane na marafiki kama hao. Hata kama utakutana wengine ni wachawi, ni wezi, ni wazinzi kanisani, usiambatane nao, ili usije ukadanganywa kama huyo mwana alivyomdanganya mamaye, na mamaye naye akarizika. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana tuhurumie. Acha tuangalie neno la Mungu balo litatuonyesha namna twaweza kujishika katika kumtii Mungu hata tunapotembea na marafiki zetu. Kama vile Yesu alitembea na wanafunzi wake, lakini alijua huu ni muda wangu mimi mwenyewe, na akasurvive kabisa, akasimama imara yeye mwenyewe mpaka akawaambia, basi kwa sababu hamkukesha pamoja na mimi katika hii hatua, mulale sasa. Wakati aliwaruhusu kulala, akaja kuambia, basi mwana wa Adamu anakuja kukamatwa sasa na wanyang'anyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana tuhurumie ili tusiwe tunalala. Tusiwe tunalala wakati marafiki zetu wanapokuwa katika muda mgumu, tusilale. Tusiwe tunalala wakati yule umpendaye ameumwa wala amepatwa na shida yoyote ile, ili uweze kukomalisha ule urafiki. Amen. Amen, amen. Paulo hapa alimtaja eti huyu Iskanda ati ni mfua shaba, lakini alimtaja naye kwamba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Wewe kama una pretend, kama unanafikia kwa rafiki yako, na wewe utapata haya maombi ambayo Paulo alimuombea huyu mpendwa, ati kwamba Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Wewe unayetenda matendo ya uficho, Bwana atakulipa vivyo hivyo. Lakini nilifurahia huu mstari, anasema ya kwamba nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Akamtahadharisha rafiki yake. Je, unapoona rafiki yako anataka kwenda katika hali mbaya au katika njia mbaya au katika kuangamizwa, je, unaweza kumtahadharisha au unapigaka makofi acha aende kukutanana nayo? Jibu unalitunza wewe mwenyewe. Katika jawabu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo, kwa sababu ni kipindi changu. Wasihesabiwe. Usipite unasema juu nimepatwa na mabaya basi wote wapatwe na mabaya. Hapana, hilo sio jambo zuri wewe mwana wa Mungu kulitakia wengine. Amen, amen. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana atakuokoa na yale yote ambayo yamekufungulia mdomo. Amen. Ila jilinde, usitakie wengine mabaya yaliyokupata kwamba yawapate na wao. Ujilinde sana na jambo hilo, maana Bwana atakuokoa. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Amen. Uwe na tumaini kwamba Bwana hatakuacha bali atakamilisha hiyo safari yako ngumu ambayo unaipitia. Amen, amen. Amen. Tuende kumalizia katika kitabu cha tuangalie katika kitabu cha Ayubu sura 42 mstari wake wa 7 Hapo ndipo tutakomea. Ayubu sura 42 mstari wake wa 7 unasema hivi: basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe wa ume 7 na kondoo wa ume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi kuwa nitamridhia. Atawaombea ninyi kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mtu anapitia muda mgumu, usinyooshe maneno yako mengi ili usije ukatolewa. Hii ni amande ambayo hawa watu walitolewa. Amen. Hatukuisoma yote, lakini tulisoma hii mistari michache tu. Neno la Mungu linasema ya kwamba hawa wakina Sofari na huyu ndugu ambaye anaitwa Bildadi na Sofari na Elifazi, hawa walikuwa marafiki wa Ayubu, wakakuja kumaliza wiki moja na yeye wakiomba, lakini katika ile kuomba wakamgeuka, wakaanza kumwambia maneno ya kumshutumu kwamba haitawezekana, ulikuwa unasaidia mayatima, wajane, ulikuwa unamfanyia Mungu kazi, ulikuwa unatoa hata sadaka kwa wanao, lakini sasa kwa nini Mungu anaweza kupiga kipigo cha namna hii? Yawezekana umefanya dhambi. Lakini mwenzake akapiga konde moyo wake akasema, mimi sijafanya dhambi jamani, lakini haya mapito ninayoyapitia sio dhambi, nimemtenda Mungu, lakini najua Mungu atayaondoa siku moja haya. Lakini wakamziaki na kumshutumu kwamba amefanya dhambi. Hapa sasa unaona sasa ubaya wa kuzungumuza zungumuza watu wa Mungu bila kujua anapitia hapo, hicho kikombe anakinywea kwa njia gani hujui. Hawa watu walikuja kupewa amande na Mungu. Mungu mwenyewe akawaambia, nendeni kwa Ayubu mkatoe sadaka za kuteketeza kwake. Wakatoa ng'ombe kama vile tumesoma tumesikia, wakatozwa amande. Mungu mwenyewe akawaambia waende kumtolea Ayubu kwa sababu walimsema vibaya. Kumbe kama unaona rafiki yako huwezi kumuombea kwa wakati mgumu, kaa kimya usije ukapewa ukatolewa amande. Kama una muda muombee, mchukulie, lakini usifungue mdomo kwa kumsema vibaya. Usimchukulie kama vile amefanya dhambi. Hapana, maana tunajua kwamba tumesamehewa dhambi lakini hatukusamehewa majaribu. Basi ukijua hivyo utawaheshimu watu wa Mungu ambao wanapitia muda mzito, utawaheshimu wala hautazungumuza hovyo hovyo. Amen. Basi Mungu atubariki ili tulinde midomo yetu na kuwa waaminifu katika urafiki wetu tunapotembea na watu maishani na kusema huyu ni rafiki yangu. Jitahidi uwe mwaminifu kwa rafiki yako ili kwamba tuweze kumpendeza Mungu. Bila hivyo hatuwezi kumpendeza Mungu. Tukiwa wanafiki katika urafiki, hatuko tunafanya mapenzi ya Mungu, tunafanya kazi za shetani. Kumbe Bwana anatutakia kwa siku ya leo tuwe waaminifu katika urafiki wetu, tujenge urafiki wenye kukomaa, tujenge urafiki wenye mizizi ya neno la Mungu, tujenge urafiki ambao hauna unafiki, hauna unajisi, hauzamii kwa kitu fulani wala kwa malengo fulani. Na hapo Bwana atatufurahia na atatupatia mbingu yake. Basi neno hili libaki kwenu na kwangu. Bwana tusaidie na Bwana tubariki. Maana neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 18 mstari wake wa 24 inasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Bwana tusaidie sana. Hii ndiyo uzuri wa kuwa na rafiki mwaminifu Rafiki ambaye haegamii kwa kitu chochote. Rafiki mwaminifu ni mzuri jamani. Urafiki wa namna huo unanoga sana, ni mtamu sana kuwa na rafiki ambaye anaweza kukuchukua katika wakati wa magumu na wakati wa furaha na baki na wewe. Huyu ni rafiki mwema. Najua Mungu ndiye rafiki mwaminifu kweli kweli. Na katika wanadamu kuna watu ambao wanalinda ule uaminifu wao katika urafiki. Amen. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe. Usiwe na marafiki wengi, watakupitua. Hautajua mwenye atakupitua na mwenye hawezi kukupitua. Lakini Biblia inasema ati lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kuko rafiki ambaye anaambatana na wewe katika maprobleme, katika magumu, katika mema na mabaya. Anaambatana na wewe akamshinda hata ndugu yako wa tumbo moja. Huyu ndiyo rafiki ambaye tunayetakiwa yani Mungu akituonyesha huyu rafiki tusimuache huyu rafiki wa namna hii. Amen. Hata kama ingekuwa mmoja au wawili, ukimpata huyu rafiki muheshimu sana, mupende sana, mshike. Amen. Maana sisi sote tunafaana. Mtu hawezi akajifaa yeye mwenyewe, lakini kuna kipindi ambacho kinakubidi uwe na mtu mwingine karibu na wewe. Amen. Lakini Biblia inatukataza tusiwe na marafiki wengi, tusije tukajiumiza, tusije tukaumia. Lakini angalia yule rafiki ambaye ni mkweli, yule rafiki mwaminifu ambaye anazidi hata ndugu yako wa tumbo moja. Mungu wetu atusaidie sana kwa neno hili. Amen.